Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Imeelezwa kuwa hali isiyo shwari ndani ya benchi la ufundi la klabu la Simba kwa sasa, kwa sababu makocha wengi wa Simba hawaelewani na kocha mkuu Sven Vandenbroeck kutokana na kutumia lugha ya kuuzi kwa makocha hao pamoja na wachezaji. Pia kocha Sven amekuwa anafanya maamuzi na majukumu ndani ya Simba bila kushauriana na wenzake, hali inayopelekea baadhi ya wachezaji wa Simba kumsema kwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo ya Simba. Lakini kwa mujibu wa chanzo chetu cha habari kimezidi kutueleza kuwa kocha huyo Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha mkuu wa Simba amesema kuwa kuna tatizo kubwa la mawasiliano kwa wachezaji wake, jambo ambalo linawafanya washindwe kupata mabao mengi wakiwa ndani ya uwanja. Simba Januari 25 iliibuka na ushindi wa goli 2-1 mbele ya Mwadui kwenye mchezo wa hatua ya 32 ya kombe la shirikisho na kuipa nafasi ya kusonga mbele hatua 16 bora. Mabao ya Simba yalifungwa na Clatous Chama na lile la ushindi lilifungwa na Francis Kahata, huku bao pekee la Mwadui likifungwa na Gerard Mdamo. Na Sven akizungumza na waandishi wa habari alisema kuwa walikuwa na nafasi ya kushinda kwa mabao mengi, wachezaji wake walishindwa kutumia nafasi ambazo walizipata ndani ya 18. Nikimnukuu Sven Vandenbroeck amesema kuwa tulikuwa na uwezo wa kufunga mabao mengi, ila wachezaji wangu walishindwa kuwa na mawasiliano mazuri ndani ya uwanja, jambo ambalo limewafanya wavune ushindi mwembamba kwenye mchezo wetu ambao tulistahili kufunga mabao mengi zaidi ya haya mawili tuliyoyapata. Kwa stori zaidi endelea kutufuatilia, nasi tutazidi kufuatilia swala hili ili kukujuza zaidi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.